Kaimu wa mkurugenzi, lakini natambua uwepo wa viongozi wote waliotoka ofisi ya Rasi, viongozi wote mlioko meza kuu hapa. Natambua uwepo wa taasisi mbalimbali, nimesikia watu watakuwa mlioko hapa, walimu wetu, natambua uwepo wa wanafunzi wetu wote, lakini kipekee nitambue uwepo wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT, nitambue uwepo wa wazazi wote mliopo, lakini nitambue uwepo wa MC wetu mwanamke na waandishi wetu wa habari, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeambiwa na watu wa TRA wapo pia, niwashukuru sana. Na pia kwa nafasi hii naomba nichukue fursa hii kuwapongeza wanawake wote jamani. Jipongezeni wanawake. Wanawake tunaweza, hatuwezi? Tunatosha, hatutoshi? Naomba wamama shupavu, si mmewaona jamani? Nani hataki kufanya kazi TAKUKURU? Si kila mtu anataka? Maendeleo ya jamii, si mnakuwa wamama kama hao shupavu, si ndio? Wametupa mada nzuri, lakini wameeleza ukatili dhidi ya watoto, na nilichofurahi na nyinyi mlichangia vizuri, jipongezeni. Lakini mmejua sababu na mmejua jinsi ya kujikinga. Mimi ninachotaka kusema ni kwa wazazi, tuangalie watoto wetu, lakini watoto na nyinyi mtoe taarifa pale mnapofanyiwa matendo ya ukatili. Sawa jamani? Usiogope, toa taarifa. Lakini mada nyingine nzuri ni namna ya kujiepusha. Mmesema wenyewe jinsi ya kujiepusha. Sasa yashikilieni yale mliyosema. Mabinti zetu ndio mama wazuri wajao, si ndio? Nyinyi ndio mtakuwa walezi wa watoto na mtakuwa mamama wazuri wajao. Kwa hiyo jiepusheni na hivyo vitendo. Lakini tumeelezwa jinsi ya utoaji taarifa, kwa hiyo mmeshajua, si ndio? Haya, lakini la mwisho ilikuwa rushwa ya ngono. Mmechangia vizuri, mmeeleza vizuri, lakini na mtoa mada wetu shupavu ametueleza, si tumeelewa jamani? Tena mkanifurahisha mkasema rushwa ya ngono makazini inasababisha watu wanaajiriwa wasiokuwa na uwezo, kwa hiyo ufanisi unakuwa mdogo, si ndio? Kwa hiyo hapa tumejifunza nini jamani, mabinti zangu? Ni kuwa waadilifu, si ndio? Kujiepusha na hizo rushwa za ngono ili tupate wafanyakazi wenye uwezo. Lakini kingine, baada ya kuyasikia haya yote, mimi nina ushauri, nina mawazo kwa mabinti zangu. Mnanisikiliza eh? Wazo la kwanza au la kwa kuendelea kusema, cha kwanza kabisa ni kutojihusisha na mapenzi katika umri mdogo. Sawa jamani? Kwa sababu ukianza mapenzi hautaweza kusoma. Si tumemwona Nusra? Nusra si ameishia katikati, ndoto zake zimekufa, si ndio? Lakini nyinyi mna wazazi wanawategemea, wanawasomesha ili mje kuwakwamua. Kwa hiyo naomba niwashauri wanangu, msijihusishe na mapenzi mkiwa bado na umri mdogo au mkiwa masomoni. Nusra angekataa toka mwanzo kwa mwalimu, yangemkuta? Yasingemkuta, si ndio? Kwa hiyo naomba msome kwa bidii, mchape kazi. Lakini kingine nataka niwaulize, hivi nani anataka kuwa mkurugenzi? Naomba mnyoshe mkono. Nani anataka kusoma mpaka awe mkurugenzi? Kumbe mko wengi eh? Nani anataka kuwa mkuu wa wilaya? Nani anataka kuwa mwanasheria? Nani anataka kuwa rubani? Nani anataka kuwa daktari? Nani anataka kuwa mwalimu? Nani anataka kuwa Mama Samia? Lakini nani anataka kuwa mbunge? Wabunge hamtaki? Hamtaki kuwa wabunge? Kwa hiyo kumbe mnapenda msome mfike sehemu fulani, si ndio? Sasa hivyo vyeo vyote mlivyovitaja, wanawake hao walivyonavyo wamepata kwa sababu ya uwezo. Sema uwezo. Uwezo huo umetokana na wao kujibidisha.
Kwa bidii, lakini wakasoma kwa bidii na wakaacha mapenzi ya utotoni. Sema mapenzi ya utotoni. Kwa hiyo naomba sana watoto wangu, huo ndio ushauri wangu na nasaha yangu kwa leo. Mwache mapenzi ya utotoni, msome kwa bidii. Tunataka Ilongero, Mrama tutoe wakuu wa mikoa, tutoe ma-DC, tutoe madaktari, tutoe wa marubani, tutoe wanasheria, tutoe watu wa kada mbalimbali. Lakini yote yanawezekana kwa kujiepusha na mapenzi ya utotoni. Sawa eh? Lakini lingine tumeongelea hapa swala zima la hii igizo letu. Naomba niwapongeze vijana wetu waliotoa hili igizo, na nikitoka hapa nitakuwa na zawadi yao kuwapa. Limetupa funzo, lakini sisi watoto tukafanyie kazi, tujiepushe na vishawishi. Hizi pesa zipo, ukikua utazipata. Sawa jamani? Lakini kingine ambacho nawaasa watoto, juzi nilikuwa na Mwanamwema Shei sekondari, jana nilikuwa Ikungi sekondari, na leo niko hapa Ilongero, tuna Mrama, mko hapa wanawake tumiliki ardhi. Wakasema wanawake tupewe nafasi za uongozi. Kulikuwa na mdahalo pia mzuri sana, lakini nataka niwaambie wanawake hatupewi nafasi za uongozi kwa sababu ya favor. Sema favor. Tunapewa kwa sababu tuna uwezo, sawa? Na kingine, ukishakuwa na uwezo, ukishakuwa na kipato, ukishakuwa na elimu, hivi huu unyanyasaji tunaosema utakuwepo kwa kina mama zetu kweli? Si utakuwa na kazi yako? Hivi kweli mume wako akikuwa wewe ndio mwanasheria, akirudi nyumbani atakupiga fimbo kweli? Kwa nini unadhani hakupigi fimbo? Kwa sababu unaweza, si ndio? Kwa hiyo tukiwa na uwezo wa kujisimamia sisi kama wanawake, haya mambo ya kusema tupewe nafasi za uongozi yanakuja tu, yanakuja vizuri. Na kwa kweli tumpongeze Mama Samia, ameboresha huduma, ameboresha elimu, ameboresha miundombinu. Siku hizi wanafunzi wetu kwanza mnasoma elimu bila malipo. Uongo kweli? Kwa hiyo tumpongeze sana, na nimefurahi. Kumbe nadhani Mama Samia aje atatokea Ilongero jamani, maana wote mmependa kuwa marais wa nchi, si ndio? Mmenionyesha mnaweza. Lakini kingine nilikuwa nimesema niwape zawadi, lakini nimeona shule mko shule nyingi, mko shule 4, si ndio? Sasa nani anajua kucheza netball? Ah, wote. Baba, mimi nitakuja shuleni kwenu tutacheza netball. Nitawaletea jezi na mipira, sawa? Hiyo ndio zawadi yangu kwangu kwa hizi shule 4 zote mlizokuja. Takuja tutacheza netball na tuone nani anashinda kati ya sisi na mama na nyie mabinti, sawa eh? Kwa hiyo mjiandae, sawa? Lakini kingine cha mwisho ni pongezi kwa mdahalo huu, watoa mada na nyie mlioshiriki vizuri. Nimeona wito wenu, lakini nimeona commitment yenu mlionao kwa mabinti zetu wazuri. Kikubwa mimi nawapenda, nataka msome, nataka mfike mbali. Sasa kaimu mkurugenzi, nilikuwa na wazo kwa sababu hatujacheza hata na watoto, labda tukitoka hapo nje tucheze kidogo jamani, au nasemaje? Haya, mimi nawashukuru sana, nimefunga mdahalo wetu wa session ya kwanza. Asante sana.